Miba. Yesu akavishwa kofia ya miba. Kwa nini? Mdomo wako umeongea maovu. Mdomo. Yesu anadungwa kichwa chake, kichwa chake kikihukumiwa, kichwa chako kinahukumiwa, ili zote ambazo umezifanya kwa uso, kwa masikio yahukumiwe kwa kichwa cha Yesu Kristo. Ndio maana kofia ya miba Yesu alipewa. Yesu alipewa kofia ya miba. Yesu alidungwa msumari mkono. Mkono wa Yesu ulipigwa msumari. Kwa nini? Mikono, kazi ambazo umefanya, maovu umefanya, kupigana, kuchukua waume wa wenyewe, kazi ambayo umefanya, hongo, kuuza vitu gani, mikono ya Yesu ikapigwa misumari, kwa sababu mikono yako haijafanya safi, mikono yangu haijafanya haki, ili tuache. Miguu ya Yesu ilipigwa misumari. Miguu inaashiria njia. Mungu anasema mtu mbaya, mtu muovu awache njia yake mbaya. Yesu alipigwa misumari miguuni, miguu ilipigwa misumari kwa sababu ya njia zako mbaya. Uache, uache, uache. Yesu alidungwa mkuki kwa ubavu, inaashiria dhambi yako ya moyo. Mwanadamu ni mwenye dhambi tangu tumboni. Mwanadamu ni mwenye dhambi tangu tumboni. Yesu akadungwa mkuki kwa moyo, inaashiria nini? Dhambi yako ya moyo imehukumiwa. Dhambi yako ya moyo imehukumiwa. Ndio maana alidungwa mkuki, dhambi ya moyo. Yesu alipigwa mijeledi. Yesu alipigwa mijeledi, dhambi zako za mwili zikahukumiwa ili usiishi maisha maovu. Neno la mwisho Yesu alisema msalabani, nimekwisha. Neno la mwisho Yohana 19:30 tukimalizia neno la mwisho dada, Yesu alisema msalabani, nimekwisha. Yaani maisha yako ya kale yamekwisha, uanze maisha mapya. Kazi ya Mungu kukuondoa ndani ya Yesu Kristo imekamilika. Ulikufa ndani ya Yesu Kristo. Kazi hiyo ya kukuondolea dhambi, ya kukuosha, ya kukupatia moyo mpya.
Mungu leo ametupendelea
Yesu anasema msalabani kazi hiyo ilikamilika. Chukua imani, chukua imani.
Amen.
Nasoma tafadhali.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu 19 mstari wa 30.
Yohana Mtakatifu 19 mstari wake ni wa 30.
Baada ya kuionja hiyo siki,
Baada ya kuionja hiyo siki,
Yesu akasema, Yesu akasema, imekwisha.
Yesu akasema, Yesu akasema, imekwisha. Kaisalimu roho yake,
Akainamisha kichwa chake, akaitoa roho yake.
akainamisha kichwa chake. Yesu akatoa roho yake. Yesu alitoa roho yake ili yako ikubaliwe.
Amina.
Yesu alitoa roho yake ili roho yako ikubaliwe.
Damu ya Yesu.
Usikubali, usikubali kuendelea kuishi maisha maovu. Usikubali. Roho yake ilitoka, roho yako ikubaliwe.